Now, a 17-year-old student is inspiring many with motivation visits to rescue centers in Kajiado County. Remy Kigen, a student at Kapsabet Boys High School, has been visiting the rescue centers to give talk against outdated cultural practices such as early marriages and female genital mutilation. The student has been engaging in these visits during school holidays. Recently, the Standard Crew traced Kigen at Nanini Rescue Center in Kajiado County, where he had visited less privileged children. Speaking to the media, Kigen said he is willing to continue with the initiative and motivated those in need.
I just thought of it recently. It's been something that has been living with me. It has been an internal drive that I've always had.
Especially to the Maa community, please take your children to school because they deserve a better future than just wasting their time in meaningless marriages right now. We all know that they have a better future than that.
Ni mwanafunzi ambaye yuko na ile roho ya huruma kwa wale watoto ambao hawajiwezi katika jamii. Na yeye kwa ile roho ya huruma na utu, yeye huwa anapenda kulingana na ile akiba yake ya pocket money, anawatembelea na anawasaidia kwa vyovyote vile, kuwapa motisha na hata kuwapa vyakula vile ambavyo hawana pale kwa zile children's home.
Remi kila wakati coin ikibaki ana insist nimpatie ili aweke pesa kwa mikebe hizo. Na pia nakumbuka wakati akiona mtoto ambaye analia, ako kwa uchungu, ako kwa shida fulani, alikuwa anapenda sana kwenda kumtuliza yule mtoto. Na hiyo ndio wakati amefika shule ndio kaendeleza zaidi hayo.
Indeed, what an inspiring gesture from Remy Kigen, at only 17, by the way. Now, Samburu County